Today we are going to learn about mechanism of urine formation. Okay, today we are going to learn about the mechanism of urine formation. We all know that urine is being formed in the kidney. The kidney, we have got the basic unit of function known as the nephron. Now in the nephron here is where the urine are being formed. Now, before we see how urine is being formed, let us see the structure of the nephron. How does the nephron looks and how is it functioning in the process of urine formation? Let us go look at the structure of the nephron. Nephron, the structure of the nephron. Now, this is the structure of the nephron, and we are going to see the mechanism of urine formation by considering this structure. Now, before we look at this structure, the process of urine formation undergoes three processes. The first one is filtration. The second one is reabsorption. And the last one is secretion. Now, these three processes are functioning one after the other. We start with filtration and we see where is filtration taking place, what happens during filtration, which materials are being filtered using this process. After looking at this one, we are going to look at the reabsorption. Where does reabsorption take place, or which materials are being reabsorbed? And lastly, we are going to see at the process of secretion, where does secretion take place and which materials are being secreted. Now, from our nephron, we have got this artery we call renal artery. We have got this one, renal vein. This renal artery allows blood to enter into the glomerulus. This part here is called glomerulus. And renal vein, after blood enters the glomerulus, blood leaves through the glomerulus via renal vein. After that one, we are going to the next part called the Bowman capsule. After Bowman capsule, we have got a tube here called the proximal convoluted tube. After proximal convoluted tube, we are going to this loop here called loop of Henle. After loop of Henle, we are going to the last coiled tube called distal convoluted tube. Then lastly, this is called collecting duct. After looking at all these parts, now let us look how the urine is being formed through different areas in our nephron. Let us start with filtration. Filtration, this is the part or is the process which takes place in the glomerulus. This process takes place in the glomerulus, whereby the blood entering into the glomerulus carries materials or substances such as blood entering the glomerulus contains one glucose, contains glucose, contains amino acid, contains protein, contains water, contains iron, hormones, very many things. So the blood entering into the glomerulus containing all these materials, when these materials enter the glomerulus, they are being filtered. Hivi vyote vinachujwa, vikifika kwenye glomerulus hapa vinachujwa.
Vinapochujwa vinaingia kwenye Bowman capsule kuingia kwenye proximal convoluted tube. Vitu vinavyochujwa hapa pamoja na glucose are materials that are being filtered here, amino acid, water, ions, as well as hormones. All those materials are being filtered through the glomerulus membrane here. They enter into the Bowman capsule, except protein. Protein is one of the material that is not filtered into the glomerulus. Why? Because protein has got the larger molecular weight. You see the weight or the structure of protein, they have larger molecular weight. Therefore, they are unable to be filtered into the glomerulus. Therefore, they are being retained in the water. They continue with the traveling of water via the renal vein. Kwa protein tunakuta ni organic compound ambayo haiwezi ikawa filtered kwenye glomerulus. Kinachofanyika ni kwamba zinakuwa retained kwenye blood. Kwa hiyo damu inapoendelea na safari kupitia renal vein na protein na zenyewe zinatoka. So that is all about filtration. Tumeona kwamba filtration inafanyika kwenye Bowman capsule na vitu ambavyo vinafanyiwa filtration tumeona pamoja na glucose, amino acid, water, ions na hormones. Na vile ambavyo havifanyiwi filtration nimesema ni protein, kwa sababu protein ina larger molecular weight. Kwa hiyo haiwezi kafanya filtration, haiwezi kafanyiwa filtration, rather inaendelea na movement of blood inapo travel through renal vein. Process ya pili inaitwa reabsorption. Reabsorption ni process ya pili ambayo inafanyika kwenye proximal convoluted tube. Hii hapa process ya reabsorption. Hii hapa reabsorption inafanyika kwenye proximal convoluted tube whereby useful material ambazo zilifanyiwa filtration are taken back into the blood. Kwamba kuna organic compounds ambazo zilifanyiwa filtration, lakini still hizi material zinakuwa useful, zinahitajika kwenye mwili. Kinachofanyika ni kwamba zikifika kwenye proximal convoluted tube hapa zinafanyiwa reabsorption. Ina maana zinatoka kwenye urinary tube zinaingia kwenye blood capillaries. Hizi organic compounds ni pamoja na amino acid pamoja na glucose, kuna hormones na vingine vyote vinafanyiwa reabsorption hapa, kwa sababu tukiangalia kitu kama amino acid inakuwa useful kwenye body, kwenye to build the body. Hizi amino acid, glucose vile vile zinakuwa useful in the body kwa sababu zina generate ATP, zinatupatia nguvu. Hormones also zina control other mechanism kwenye body, kwa hiyo zinakuwa useful, kwa haziwezi zikatolewa kama urine. Hizi hapa zinakuwa useful, still needed in the body. So reabsorption ni process ambayo inafanyika kwenye distal convoluted tube whereby zile useful materials ambazo bado are still useful in the body are taken back from the urinary tube kupelekwa kwenye blood capillaries, na hivyo vitu pamoja na amino acid, glucose, hormones na kadhalika. Also kwenye reabsorption hapo kuna hii structure au hii part ya loop of Henle. In the loop of Henle we have what? A descending loop of Henle na ascending loop of Henle. Hapa kwenye loop of Henle mara nyingi inatokeaga reabsorption of water. Reabsorption of water inatokea kwenye loop of Henle. Kwa hiyo inapotokea kwamba tuna deficiency of water in the body, ina maana inakuwa controlled na hormone inaitwa ADH hormone, antidiuretic hormone. Hii hormone inatolewa kwenye pituitary gland inapotoa taarifa kwamba we have got deficiency of water in the body. Hii hormone inatolewa inakuja kusababisha membrane of the loop of Henle kuwa permeable to water. Kwa hiyo inaruhusu maji kutoka kwenye loop of Henle kuingia kwenye blood capillaries. Na kama kuna excess of water in the body, also hii hormone inakuwa haitolewi. Kwa hiyo ina maana hakuna reabsorption of water. Na hii hapa hii the release or the secretion of ADH hormone ina determine, kwa sababu ndo hormone ambayo inahusika kwenye kufanya reabsorption of water, ku control the amount of water in the body, na yenyewe ina determine kwamba the urine ambayo tutakuwa tuna mkojo ambao unautoa ni mkojo wa aina gani. Kuna wanaotoa kwa mkojo ambao ni highly concentrated, kuna wengine wanatoa mkojo ambao ni very dilute. Kwa hiyo the extent or the content or the Aina ya mkojo ambao mtu anatoa inakuwa determined by the amount of water in the body, and this amount of water in the body inakuwa controlled by this hormone called antidiuretic hormone. Kwa also water inafanywa absorption kwenye loop of Henle. Lastly, kuna hii process ya mwisho inaitwa secretion ambayo inafanyika kwenye distal convoluted tube. Kwenye distal convoluted tube hapa kuna materials ambazo zinakuwa released from the blood, zinakuwa secreted inside the urinary system. Hizi material ambazo zinakuwa secreted inside the urinary system unakuta zina larger molecular weight and they are big in size. So zinakuwa zinatoka kwenye blood system zinaingia kwenye urinary system. Example of hizi materials ambazo zinakuwa secreted kwenye distal convoluted tube, ya kwanza ni toxins, ya pili tuna drugs. Yeah. Drugs pamoja na toxins, hizi ni materials mbili ambazo zinafanywa secretion kwenye distal convoluted tube, zinatoka kwenye blood system zinaingia kwenye urinary system, then zinaungana na materials ambazo zilikuwa zimetoka huku ikiwemo water, some of the ions, urea, zinaungana pamoja zinakuwa collected kwenye hii region inaitwa collecting duct. Zikishakutana hapa pamoja ndio zinatoka pamoja zinaitwa urine. So urine is a combination, urine unakuta ni combination of compounds nyingi ambazo zilikuwa zinatokana kwenye during this journey. Journey ambayo ilikuwa imeanza kwenye glomerulus mpaka imefika kwenye secretion. Kuna materials from different areas, zingine zilikuwa zinaingilia njiani, zingine zilikuwa zimetoka mwanzo, lakini all of them zimecombine together kutengeneza urine. So the composition of urine ni pamoja na kuna urea, kuna ions, kuna toxins, kuna drugs, kuna water. All of these, hivi vitu vyote vilikuwa kwenye journey hii yote vimeungana kwenye collecting duct vikatoa urine. Now hii mechanism yote ndio mechanism ambayo inazungumzia kwa kifupi au kiundani sana the process of urine formation, na tumeona kwamba zinakuwa katika process tatu ambayo ni filtration, tunakuwa na reabsorption au tunakuwa na secretion. Hizi process kuu tatu kila moja inakuwa specific kwamba filtration inatokea kwenye glomerulus, reabsorption inatokea kwenye distal convoluted tube pamoja na kwenye loop of Henle, alafu secretion inatokea kwenye distal convoluted tube. Okay, next time we'll continue with another lesson. As from today, let's stop from there. Thank you.